Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mmoja anayo furaha kabisa katika Sabato ya leo. Awali ya yote tuweze kusoma fungu kutoka kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu cha Warumi
sura ya kwanza na mstari wa 8.
Sura ya kwanza na ile fungu la 8.
Anasema
Kitabu cha Warumi Kitabu cha Warumi
sura ya kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8.
Sura ya kwanza fungu la 8 anasema, Kwanza namshukuru Mungu.
Ndio, anasemaje? Kwanza namshukuru Mungu.
Ndio. Mungu wangu.
Ndio.
Katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote.
Katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote. Kwa nini?
Kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika nini?
Dunia nzima.
Dunia nzima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana leo tuna ujumbe huu wa matengenezo kila mahali, kwa sababu imani hii inahubiriwa wapi?
Dunia nzima.
Ndio maana ya International Missionary Society Seventh Day Adventist Church Reform Movement. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi tukirejea somo letu la leo ambalo tutatembea nalo lina kichwa kinachosema siku ya Sabato.
Kichwa kinasema siku ya nini? Siku ya Sabato.
Tuna maswali mengi sana ya kujiuliza katika hii siku ya Sabato kwamba ni siku ya namna gani? Kwa mujibu wa Biblia tutaweza kuangalia hii siku ya Sabato ni siku ya aina gani, au ni siku ambayo tunapaswa tuweze kufanya vitu gani na ni kwa namna gani hii siku inatunzwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hivyo sasa niombe kila mmoja tuwe makini kuweza kufuatilia ili kusudi leo na kesho tujue kwamba hii siku inatunzwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8. Tuanze kuiangalia sasa hii siku ya Sabato. Anasemaje?
Kutoka sura ya 20 fungu la 8 neno la Bwana linasema.
Anasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato,
Ikumbuke siku ya Sabato Uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Simama kwanza. Bwana asifiwe sana. Kumbe hapo tunakuja kupata siku ya nini ambayo inaitwa Sabato, si ndio?
Ya Sabato. Amina.
Na anaelekeza utaratibu siku hiyo usifanye nini?
Usifanye kazi.
Kazi ya namna yoyote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nadhani kila mmoja anajua kwamba siku ya saba ni siku ya namna gani na imepatikana vipi. Tukiangalia katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5 pale fungu letu la kwanza alisemaje?
Katika kitabu katika Warumi sura ya 14
Mstari wa kwanza, mstari wa 5 anasemaje?
Warumi sura ya 14 fungu la 5 linasema, Mtu mmoja afanye tofauti kati ya siku na siku.
Ndio. Kumbe mtu mmoja anao uwezo wa kufanya tofauti kati ya siku na siku, yaani akasema kwamba leo siku ya kwanza, leo siku ya pili, leo siku ya tatu mpaka ya saba, akaweza kutofautisha. Ndio.
Mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Mwingine anaona siku zote kuwa ni nini?
Sawasawa.
Maana yake siku ya kwanza ya uumbaji anaona ni sawa na siku ya ngapi? Ya saba.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Kumbe kila mtu na athibitike katika nini?
Akili zake mwenyewe.
Akili zake mwenyewe. Je, ni kweli siku ya kwanza inafanana na siku ya saba? Au mambo yaliyofanyika katika siku ya kwanza ya uumbaji yanafanana na siku ya saba?
Haiwezekani.
Hapana, si ndio? Sasa imepaswa kila mmoja athibitike katika nini?
Akili zake mwenyewe.
Akili zake mwenyewe. Kama unafanya mambo ya kuona kwamba siku zote ni sawa, hata siku ya Sabato unafanya mambo yako kwa sababu umeona siku zote ni nini?
Ni sawa sawa.
Ni sawa, na unatimiza neno, umefika katika nini?
Akili zake.
Akili yako mwenyewe. Amesema siku ya saba usifanye kazi ya namna yoyote. Kwa siku ya saba Unaenda shamba kufanya nini? Kulima. Tayari umeshathibitika katika nini?
Kwenye
Akili yako mwenyewe, si ndio?
Amina.
Lakini mwingine siku ya saba ni siku ya ibada, amekaa ametulia na anafanya nini? Anamwabudu Mungu. Hebu tusome Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mhubiri
3 mstari wa kwanza. Kila mmoja athibitike katika akili yake mwenyewe. Twende.
Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio, 3 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kwa kila jambo kuna majira yake
Anasemaje? Kumbe kwa kila jambo kuna majira yake. Twende.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi wapi?
Chini ya mbingu.
Twende.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa na wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
wakati wa kuua na wakati wa kupoza.
wakati wa kuua. Inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe kila jambo lina nini?
Lina wakati wake Chini ya mbingu.
Lina wakati wake chini ya nini? Chini ya mbingu, si ndio?
Amina.
Kule katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa ngapi? Wa 5 alisema mtu mmoja anafanya tofauti kati ya siku na siku, si ndio?
Amina.
Mwingine anaona siku zote nini?
Ni sawa.
Ni sawa. Mhubiri anatuambia kwamba kila jambo lina nini?
Lina wakati wake.
Lina wakati wake. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna wakati wa kuumbwa kwa ulimwengu, lakini pia kulikuwa kuna wakati wa nini? Wa pumziko, si ndio?
Amina.
Lakini mtu huyu yeye anaona siku zote ni sawa, wakati wa kuumbwa na wakati wa pumziko hatambui. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kama kila jambo lina wakati wake, kwa hiyo katika Mhubiri Warumi 14:5 mtu ambaye yupo sahihi, yule anayefanya tofauti kati ya siku na siku au yule ambaye zote tu ni sawa, yupi ambaye yupo sahihi? Anayefanya tofauti kati ya nini? Tufanye tofauti kati ya siku ya Sabato. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika Kutoka 20 wa 8 tumeona, si ndio? Ikumbuke siku ya Sabato fanya nini?
Uitakase.
Uitakase. Hapa Mungu amefanya tofauti kati ya siku na siku. Ndio maana zikawepo siku za uumbaji, lakini pia zikawepo siku ya nini?
Ya.
Ya pumziko, si ndio?
Amina.
Ndivyo maandiko hayajipingi. Amesema katika Warumi, mhubiri kule afanyeje? Akajibu, kumbe kila jambo lina nini?
Na wakati wake.
Lina wakati wake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kama Mungu amefanya tofauti kati ya siku na siku, tunapaswa kwenda kwa namna gani? Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza, anasemaje msomaji?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la kwanza.
Ndio, la kwanza wanasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
basi mbingu na nchi zikamalizika
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kumbe kuna starehe siku ya ngapi? Na kuacha kufanya nini? Twende msomaji.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
ndio, Na kuifanya. Hivyo ndio nini? Twende.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa.
Kumbe hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zifanyeje?
Vilipoumbwa.
Vizazi vimeumbwa kupumzika siku gani?
Ya saba.
Siku ya saba, si ndio? Bado tuna support kwamba mtu anayefanya tofauti kati ya siku na siku, huyo ndio yuko nini?
Sahihi.
Sahihi. Hapa Mungu amefanya tofauti kwamba vizazi vya mbingu na nchi
Vimeumbwa kufanya nini? Pumzika siku gani?
Siku ya saba.
Siku ya saba.
Lakini
Lakini bado katika siku ya saba tunapumzika siku ya saba, ni kwamba bado kuna watu wanashindwa kutambua majira, nyakati za kila jambo katika nini?
ni kwamba bado
Mhubiri 3:1 amesemaje pale?
Kila jambo na wakati wake.
Na kusudi la kila jambo katika nini?
Katika nchi, si ndio? Hapa duniani kila jambo lina majira na wakati wake na kusudi lake, si ndio?
Amina.
Sasa katika hii siku ya saba tunaitazama kwa namna gani ama tunaiangalia kwa namna gani? Marko 15 mstari wa 42.
Kitabu cha Injili ya Marko.
Tuanze kuiangalia hii siku ya ngapi? Siku ya saba. Ni kwamba tumepewa utaratibu tu tuikumbuke hii siku ya saba tuitakase. Je, hii siku ya saba tunaiangalia kwa namna gani, au tunapaswa kutembea katika hii siku ya saba kwa namna gani? Kwa mujibu wa Biblia. Je, Biblia yenyewe imetuelekeza namna ya kutembea katika hii siku ya saba au hapana? Tutaangalia utaratibu wote wa kutembea katika siku ya saba katika nini? Katika Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ambao tunalala kijitahidi. Nitakuuliza swali hapo moja ndio kujibu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi tusome katika kitabu hicho. Anasemaje? Marko sura ya 15 mstari wa 42.
Marko sura ya 15 na mstari wa 42, neno la Bwana linasema. Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 15 na lile fungu la 42, neno la Bwana linasema, hata ikisha kuwa jioni,
Ndio. Linasemaje? Hata ikisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio,
kwa sababu ni maandalio,
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe kuna jioni ambayo ni nini? Maandalio, na ni siku iliyo kabla ya nini? Kumbe kuna maandalio ya nini?
Ya Sabato.
Hatufanye maandalio ya Sabato, si ndio?
Nafanya.
Kwa sababu ni utaratibu umeandikwa, ni utaratibu wa nini? Wa maandalio ya Sabato. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa maandalio ya Sabato yanafanywa kwa namna gani? Hebu tuangalie kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 15, tuanzie 15.
Kitabu cha Nehemia.
Ndio. Nehemia 13:15. 13:15, kitabu cha Nehemia.
Nehemia 13:15.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Inasemaje? Nehemia 13:15. Tusikilize. Sasa kule alisema kwamba siku, kwa sababu ni siku iliyo kabla nini? Ya Sabato, siku ya maandalio, si ndio? Sasa utaratibu wa maandalio tumeupata wapi au tunafanya nini maandalio kwa namna gani? Nehemia anasemaje?
Kitabu cha Nehemia sura ya 13 fungu la 15 inasema, siku hizo niliona katika Yuda
Mstari wa 15 anasemaje? Ndio. Siku hizo niliona katika Yuda
watu wengine waliosindika zabibu ili kupata mvinyo siku ya Sabato.
Kumbe aliona watu waliosindika zabibu kupata mvinyo siku ya nini?
Siku ya Sabato.
Twende.
Wengine waliochukua miganda
Na wengine waliochukua miganda
na kuwapakia punda zao,
na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo, ndiyo siku ya Sabato.
tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Kumbe Nehemia aliona watu wakifanya hivyo. Siku gani?
Siku ya Sabato.
Wailete siku gani?
Siku ya Sabato.
Twende.
Nami nikashuhudia juu yao siku ile
Nami nikashuhudia juu yao siku ile. Twende.
waliouza vyakula, tena watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakakaa mumo humo,
Waliouza vyakula, tena watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakakaa humo humo,
wakawauzia watu wa Yuda na Yerusalemu siku ya Sabato.
wakawauzia watu wa Yuda na Yerusalemu siku ya Sabato.
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda,
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia,
nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalofanya ninyi
ni neno gani baya mnalofanya ninyi? Twende.
na kuinajisi siku ya Sabato?
Na kuinajisi siku ya Sabato. Kumbe biashara na shughuli zote ambazo zinafanyika siku ya Sabato ni nini? Najisi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu pasi kufanya biashara, kubeba mizigo, kuwatumikisha wanyama wetu siku gani?
Siku ya Sabato.
Bwana asifiwe sana. Twende msomaji.
Anaendelea kusema, Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu?
Anasemaje? Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu?
Na Mungu wetu je, hakuyaleta mabaya haya yote juu yetu?
Ehe. Kumbe ukifanya hivyo ni chanzo cha kuleta nini?
Mabaya.
Mabaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Twende.
Na juu ya mji huu, nanyi hata hivyo mlizidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuinajisi Sabato.
Twende. Ehe. Twende. Kwa kuinajisi Sabato. Twende. Mstari wa ngapi?
19 naendelea.
19 anasemaje?
Ikiwa malango ya Yerusalemu
Kumbe ikawa malango ya Yerusalemu
yalipoanza kuwa na giza
yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato,
kabla ya Sabato, niliamuru milango ifungwe,
niliamuru milango ifungwe,
nikaamuru ifunguliwe hata Sabato hii, nikaamuru isifunguliwe
Nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe.
hata Sabato iishe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe malango yanapoanza tu kuwa na giza, sababu jua linapoenda kuzama, shughuli zote zifungwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Nehemia alifanya tengenezo ya nini? Ya Sabato. Aliona watu wakifanya biashara, wakichukua mizigo siku ya Sabato. Sasa hawa watu walikuwa wanachukua mizigo, wamefungua Sabato saa ngapi? Si hawajafungua?
Hawajafunga.
Wanatunza Sabato, si hapana?
Hapana.
Ni chanzo cha kuleta nini?
Ghadhabu ya Mungu.
Ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo Nehemia aliamuru malango yafanye nini? Kwa hiyo hayo ndio nini? Maandalio. Lakini pia hata ukisoma katika kitabu cha Marko, nadhani itakuwa kitabu cha Luka 23 mstari wa 50. Anasemaje?
Kitabu cha Injili ya Luka,
Luka 23:50
Luka sura 23 na ile fungu la 50.
mstari wa 50. Twende msomaji.
Kitabu cha Luka sura 23 na mstari wa 50.
Twende mstari wa 50. Anasemaje?
Neno la Bwana
Linasemaje? Luka 23:50.
linasema, natazama akatoka mtu mmoja,
Na tazama akatoka mtu mmoja, jina lake Yusufu,
jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, ni mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki. Twende.
Naye ni mtu wa Arimathaya,
Naye ni mtu wa Arimathaya.
mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Twende. Twende.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu ya kitani, akauweka katika kaburi ndani yake.
Alikwenda kwa Pilato. Twende. Twende. Twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Kumbe wakati Yusufu anafanya hilo tendo, ilikuwa ni siku gani?
siku ya maandalio,
Ilikuwa ni siku ya maandalio. Twende.
na Sabato ikaanza kuingia.
Na Sabato ikaanza kuingia, kama tulivyoona katika Nehemia kule mstari wa 19, kumi na ngapi? 13, 19. Malango tu alipoanza kuona giza Yerusalemu, ndio inakwenda kuzama, aliamuru milango ifungwe. Hapa tunamwona Yusufu, ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia jioni. Twende.
Anaendelea kusema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Anasemaje? Ehe. Twende. Twende.
Wakarudi wakafanya tayari,
Ehe.
wakatayarisha manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa,
Twende. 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 Kumbe walirudi wakafanya tayari manukato na maandalio yao, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyofanya nini?
Ilivyoamriwa ya Sabato.
Haya ni maandalio ya nini? Ya Sabato. Lakini pia hata Kutoka 16:23 tunaona maandalio ya Sabato. Msomaji, Kutoka 16:23.
Kutoka 23
16:23. Haya ni maandalio ya nini?
ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hiyo kila mmoja aweze kufanya maandalio ya Sabato. Inapofika Sabato, shughuli zake zote amefanya nini? Amezifunga. Twende msomaji.
Zifungwe.
Amezifunga. Twende msomaji.
3 anasema, Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu,
Anasemaje? Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu, okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa.
sabato takatifu, okeni mtakachooka, na kutokosa mtakachotokosa, Na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe, hata asubuhi.
Twende, jiwekeni kilindwe, Jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kumbe katika maandalio tunafanya pia maandalio ya nini?
Ya sabato.
Ya sabato. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Chakula kinaandaliwa mapema. Siku ya maandalio kinapikwa, kinawekwa, kinalindwa hata nini? Hata asubuhi, si ndio?
Amina.
Kwa ajili ya kutumia siku gani? Siku ya Sabato. Twende msomaji.
Neno la Bwana linasema, Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa aliagiza,
Anaendelea anasemaje? Wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza,
na
wakikutoa uvundo Kuingia mavuno.
wala kuingia mavuno. Musa akasema, kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Kumbe ilipofika asubuhi wakaendelea na nini? Jibu wakala kwanza, si ndio? Si ndio?
Amina.
Ilipofika asubuhi Musa akamwambia kuleni hiki leo, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo utaratibu wa kufanyaje? Wakala chakula. Je, hatuli chakula?
Tunakula.
Hatuli chakula?
Tunakula.
Tunakula kitu kiwe kimefanya nini? Kimeandaliwa, si ndio?
Amina.
Huo ndio nini? Ndio utaratibu wa maandalio ya nini?
Ya sabato.
Ya Sabato.
Ndio Sabato inafika na kukuta wewe
Fika na kukuta wewe upo Ugumi unafanya shughuli zako huku nenda
inaingia
inaingia na kukuta
upo wapi? Unazurura, hujafanya maandalio. Sabato inaingia, wewe saa 3 unatinga nyumbani. Sabato
watu imeshaingia, imeshazama. Nehemia 13:19 naliamuru milango ifanyeje? Usiingize mzigo wowote. Wewe milango imeshafungwa, wewe ndio unaingia nyumbani. Kwa tayari umeshapishana nini?
Sabato. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mmoja inapasa aweke akili yake kwamba unapofika Ijumaa, fanya maandalio yako chapu chapu, ikifika kile jioni, Sabato inaanza kuingia, nifunge malango
Mfunge malango yangu, kila kitu nitulie kwa ajili ya nini? Ya Sabato.
Tunaendelea.
Tunaendelea. Watu wanakufanya nini?
Wakala, si ndio?
Wakala, si ndio?
Lakini pia imetupasa
Imetupasa kuweza
kufanya
kufanya
imetupasa
imetupasa
kufanya hivyo siku gani?
kufanya hivyo Siku gani?
Ya Sabato.
Siku ya Sabato. Kwa inapofika siku ya Sabato tuwe tayari tumefanya
Siku ya Tumeingia
tumeingia imani kwa Bwana, kama anavyosema katika kitabu cha Ezekiel 46 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza. Hebu tusome ni Matendo ya Mitume 13:44.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:44 Hata sabato ya pili,
Anasemaje? Hata sabato ya pili,
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
walisikie neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe bali na ukishakula ile siku ya Sabato umeshafanya maandalio ya Sabato, kinachofuata ni kukusanyika, ulisikie nini?
Neno la Mungu.
Hapa anasema watu karibu mji wote walikusanyika ili walisikie nini?
Neno la Mungu.
Tunakusanyika wapi?
Kanisani.
Si kanisani?
Amina.
Lakini unakuta wengine hawataki kukusanyika wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo inapofika Sabato inapaswa kufanya nini? Kukusanyika wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kila mmoja atoke nyumbani kwake aje wapi?
Kanisani.
Kanisani. Hata ukisoma katika Waebrania 4 mstari wa kwanza pale anazungumza pale Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Waebrania 4 mstari wa kwanza linasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Anasemaje? Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa
Kule walikusanyika karibu watu wote, mji wote walikusanyika, walisikia nini?
neno la Mungu,
Neno la Mungu. Hapa katika Waebrania anatuambia ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana anafanya nini?
ameikosa
Ameikosa. Kwa hiyo watu wa Mungu hatupasi kuonekana tumekosa nini? Sabato. La hasha, unaumwa umezidiwa. Hata kama unaumwa unajiweza, unapaswa kufika pia kanisani kwa ajili ya kufanya ya kuombewa na huduma za uponyaji. Tunaona kwamba Yesu aliwaponya watu siku gani?
siku ya Sabato.
Siku ya Sabato aliwaponya watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo mpasa, hapasi mtu mmoja aonekana amekosa nini? Sabato. Kwa hiyo sasa imetupasa kukusanyika siku gani?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Lakini pia tukiendelea katika hapo kitabu cha Matendo 15:21. Matendo ya Mitume 15:21 anasemaje?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 15:21, neno la Bwana linasema,
Anasemaje? Linasemaje?
neno la Bwana linasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato, katika masinagogi.
Linasemaje? Twende katika nini?
Masinagogi,
Tumesikia vizuri? Yaani kitu ambacho tunakifanya hapa ni kitu ambacho kipo nini?
kwenye maandiko
Kwenye maandiko na utaratibu. Na hapa tunaposoma maandiko ni kitu ambacho kipo. Hebu turudie msomaji.
anasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 na ile fungu la 21, neno la Bwana linasema, kwa maana tangu zamani za kale
Anasemaje? Matendo ya Mitume sura ya 15 21 anasemaje? Linasemaje? Kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake,
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji.
katika kila mji husomwa kila Sabato,
Kule tuliona watu karibu mji wote walikusanyika, walisikia neno la Mungu. Huku Musa anao watu wahubirio, si ndio? Katika kila mji. Ili wafanye nini?
walisikie neno la Mungu.
Walisikie neno la Mungu, si ndio?
Amen.
Wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Kwa hiyo kila Sabato linasoma neno la nani? La Mungu. Ndio tunapofanya hapa. Tunasoma, si ndio?
Amin.
Kwa hiyo ni utaratibu. Unatoka nyumbani, unakuja unaingia kanisani, tunasali, tunaabudu, tunasoma neno, si ndio?
Amin.
Hivyo ndivyo imetupasa kuweza kufanya. Lakini pia tukisalia hapo katika Matendo 18 mstari wa 4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 18 mstari ule wa 4 anasema, akatoa hoja zake katika sinagogi
18 mstari wa 4. Wa 4 anasemaje? Anasemaje? Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato,
kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi
akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
na Wayunani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe hoja zinapaswa kutolewa siku gani?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Unawapatanisha wale ambao hawajaamini, si ndio?
Amina.
Unaweza walioamini na ambao hawajaamini, waliobatizwa na ambao hawajabatizwa. Kuna swali uliza siku ya Sabato, si ndio?
Amina.
Huo ndio utaratibu. Tumesoma neno, lakini pia kuna wakati utafika wapi mtu ana hoja, ana swali, anapaswa kufanya nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Laiko Bwana asifiwe. Kwa hiyo pasa kutoa hoja siku gani?
Ya Sabato.
Siku ya Sabato. Huo ni utaratibu. Huko tumeona mitume walikuwa wanafanya hivyo. Hebu tuangalie kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, akatoka huko
Sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasemaje? Akatoka huko
Akafika mpaka nchi ya kwao.
Akafika mpaka nchi ya kwao.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Na ilipokuwa Sabato, Alianza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia wakashangaa.
Wakashangaa.
Wakisema, Huyu amepata wapi haya?
Wakasemaje? Huyu amepata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa na huyu? Ni hekima gani aliyopewa huyu?
Twende.
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Twende.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Watu wakawa wanashangaa.
Na ndugu yao Yakobo.
Wakawa wanamshangaa Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe siku ya Sabato tupate kufanya nini? Kufundisha.
Kufundisha.
Si ndio?
Amina.
Ndicho kitu ambacho tunakifanya hata wakati huu sasa hivi hapo tunafundisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni utaratibu. Unaanzia tangu maandalio ya Sabato hiyo Ijumaa unafanya shughuli zako, unapoingia Sabato unafunga kitabu chako, unakaa unatulia. Unapata msosi, unatoka hapo unakusanyika.
Unamsifu Mungu. Baada ya hapo unafundishwa na mambo mengi yanaendelea kufanyika siku ya Sabato.
Mambo mengi yanaendelea kwa Sabato. Lakini pia katika kitabu cha nadhani itakuwa kitabu cha Luka anaelezea. Hebu endelea pia hapo kitabu hicho cha Marko sura ya kwanza mstari wa 26, wakati tunaandaa kitabu cha Luka.
Marko sura
ya kwanza mstari wa 21.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 21.
Anasemaje?
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Kufundisha.
Akafundisha.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri.
Alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Bwana asifiwe sana.
Wala si kama waandishi.
Kumbe aliingia katika sinagogi akafanya nini? Akafundisha. Kwaona sisi leo tupo kanisani tunaendelea kufanya nini? Kufundishana. Bwana asifiwe. Nilikwambia kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa mwisho kabisa wa 53. Twende, kitu gani kingine ambacho tunapaswa kufanya tukiwa katika wapi? Hekalu, si ndio?
Amina.
Tunafanya kitu gani kingine? Marko 24 mstari wa 50 anasemaje?
Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 24
Luka sura ya 24 mstari wa 50
na lile fungu la 50.
Anasemaje?
Bwana anasema, akawaongoza mpaka Bethania,
Akawaongoza mpaka Bethania,
akainua mikono yake akawabariki.
Akainua mikono yake akawabariki.
Ikawa katika kuwabariki,
Ikawa katika kuwabariki
alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni,
alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni,
wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu,
wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
wenye furaha kuu, Nao walidumu daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Nao walidumu daima ndani ya hekalu wakimsifu nani?
Mungu.
Kumbe tunapokuwa hekaluni tunapaswa kufanya nini?
Kumsifu Mungu.
Kumsifu Mungu. Ndio maana kuna waimbaji wanakuja hapa wanaimba, kuna watu wanakuja wanashuhudia jinsi ambavyo Bwana ameweza kufanya nini?
Watendea.
Kuwatendea. Hayo yote ni mambo ambayo yanafanyika siku gani?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Kwa hiyo tunakuja tunafundishana, tuabudu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda kutembea na Sabato mpaka itakapoisha. Itakapoisha katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Kitabu cha Injili ya Luka
Sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Sura ya 24 fungu la kwanza hadi 6.
Anasemaje?
Hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Kumbe baada ya hapo ya Sabato kupita ni pambazuko siku gani?
Ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza ya juma. Tunaona kwamba hao wakina nani? Wakina Mariamu walitayarisha nini? Manukato kwenda kumpaka Yesu. Lakini Sabato ilipofika wakabidi wafanye wayaweke wapumzike.
Taratibu zote za sinagogi zinapita, wanafundishana, neno linasomwa, wanaita hoja zinajibiwa na kadhalika. Ilipoisha Sabato, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Hawa ndipo wakaendelea nini?
Na shughuli yao.
Na shughuli yao. Walipofika wakamkuta amefanya nini? Amefufuka, amefanya? Ameshafufuka, si ndio?
Amen.
Walikuwa wanamtafuta Yesu. Hayupo, anafanya nini? Amefufuka. Lakini pia hata katika kitabu cha Mathayo 28:1 tuone anasemaje?
Mathayo sura 28 Fungu la kwanza.
Mstari wa kwanza. Anasemaje msomaji?
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 28 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema,
Mstari wa kwanza Inasemaje?
Na Sabato ilipokwisha,
Na Sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Twende. Twende.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe.
Twende.
Kumbe baada ya taratibu zote kufanyika,
Inaisha. Inaisha kwa namna gani? Jua linapozama, si ndio?
Amen.
Inaingia jua linapozama, inaisha jua linapofanyaje? Linapozama. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao umetupasa kufanya siku gani? Siku ya Sabato. Sio inafika siku ya Sabato, ndugu na dada hafungui Sabato. Inafika siku ya Sabato, ndugu na dada hajafunga malango yake siku ya Sabato. Inafika siku ya Sabato, punda wake yupo huko anabeba mizigo. Huo unakuwa ni uvunjaji wa Sabato na kuinajisi nini?
Sabato.
Sabato. Unakuwa haujui majira na nyakati. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kila jambo lina nini?
Lina wakati wake.
Lina wakati wake. Wewe wakati wa Sabato unaenda kufanya shughuli, na wakati wa shughuli utafanya Sabato?
Huwezi.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Au kuna mtu alishawahi kusema, mimi hivi ni wakati wangu wa shughuli, ngoja nifanye. Unafanya Sabato. Inawezekana? Mbona sasa unakuta mtu anafanya shughuli siku ya Sabato. Kila mmoja asibitike. Mmoja anaweza kufanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine anaona siku zote ni sawa tu. Siku ya Jumamosi anaona kama siku ya Jumapili, anaona kama siku ya Jumatatu, anaenda kufanya mambo yake ambayo hayapaswi kabisa kufanyika siku gani? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 25,
Wengine ambao walikuwa na jeuri kiburi walitoka
wakaenda kutafuta chakula siku ya Sabato. Maana yake wakaenda kufanya kazi siku ya Sabato. Na Bwana alisema tafuta, lakini hawakupata.
walienda kutafuta,
Si ndio msomaji?
Amen.
Hapo Kutoka 16:23 nasema kwamba walienda kutafuta siku ya Sabato. Ndio chanzo cha kuleta nini? Mabaya. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66 ule mstari wa mwisho, hebu tusome hapo.
Kitabu cha nabii Isaya
Sura ya 66
sura ya 66
na huu mstari wa mwisho, nadhani mstari wa 23.
Neno la Bwana linasema, Na itakuwa mwezi mpya
Inasemaje? Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato,
hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu,
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
asema Bwana.
Twende.
Nao watatoka nje
Nao watatoka nje
na kuitazama mizoga ya watu walioniasi,
watatoka nje kuitazama mizoga ya watu waliomwasi Bwana.
Maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
Twende. Twende. Hao watu watakuwa chukizo machoni pa wote wenye nini?
Wenye mwili.
Watu wanamwasi Bwana. Mwasi Bwana kwa namna gani? Kwa kuivunja Sabato. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana ametoa majira, ukisoma Ezekiel 20:20. Ametoa majira kabisa. We wakati huu unapaswa kufanya kitu hiki. 20:20 Ezekiel.
Kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 20 na lile fungu la 20.
20:20 anasemaje? Anasemaje? Anasemaje msomaji?
Neno la Bwana anasema.
Linasema
Ezekiel 20:20 anasema, zitakaseni sabato zangu,
anasemaje? Zitakaseni sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Wewe unataka upewe nini? Zitakase sabato zangu zitakuwa ishara kati ya nini?
Kati ya mimi na ninyi.
Kati ya mimi na ninyi. Twende.
Mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Lakini watoto hao waliniasi, hawakuenda katika amri zangu.
Kumbe watu wameambiwa kabisa ujue, pate kujua kwamba mimi ndiye Bwana nani?
Niwatakasaye.
Niwatakasaye. Lakini watu bado wakaendelea kumwasi. Siku ya Sabato wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo huko inakuwa ni nini? Ni kukiuka sheria za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kila mmoja athibitike katika nini?
Akili zake mwenyewe.
Akili zake mwenyewe. Fika muda wa Sabato, huoni ndugu. Kila mmoja athibitike. Kuna kila jambo lina majira na wakati wake. Na wakati wa kila kusudi chini ya nini?
Ya mbingu.
Ya mbingu. Ingekuwa hivyo siku zote ingefanana. Ingekuwa ni uumbaji, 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 uumbaji. Mnaonaje? Lakini Mungu kaweka tofauti kati ya siku na siku. Wewe siku fulani mpaka hapo uumbaji, siku fulani mpaka fulani ufanye kazi zako. Ezekiel 46:1.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 46 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema.
mstari wa kwanza Linasemaje?
Ezekiel sura ya 46 na ile fungu la kwanza, Bwana anasema, Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekeao upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi,
Ndio. Anasemaje? Anasema Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi, hili lango litafungwa,
lakini siku ya Sabato
lakini siku ya Sabato itafunguliwa,
litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
na siku ya mwezi mpya itafunguliwa. Twende mstari wa tatu.
Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango, nao makuhani wataitengeneza sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha lango, kisha atatoka katika lango lile, halitafungwa hata wakati wa jioni.
Twende, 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 ndio,
Watu wa nchi nao wataabudu mbele za mlango wa lile lango mbele za Bwana, na siku za Sabato na siku za mwezi mpya, nayo sadaka ya kuteketezwa ambayo mkuu atamtolea Bwana siku ya Sabato.
twende, Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema kule katika 46:1 lielekea upande wa mashariki litafunguliwa, litafungwa siku zile za kazi, lakini litafunguliwa siku ya Sabato, si ndio? Litafunguliwa. Lakini hapa katika mstari wa pili na watatu amesema halitafungwa hata lini? Jioni, si ndio? Kwa hiyo inapofika jioni, Sabato imeisha, lango linafanya nini? Linafungwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio nini? Ndio utaratibu ambao kila mmoja anapaswa kufuata na kufanya siku ya Sabato, kwamba inapofika Sabato, maandalio ya Sabato tufanye maandalio kwa wakati, isije tukakutwa katika shughuli zetu. Sabato unarudi saa 2 usiku, Sabato unarudi saa 4, hujaoga hujafanya nini.
Alafu tena unaikosa raha ya Sabato. Umetoa angalizo 4:1 Waebrania. Hiyo ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Tuogope mtu asije akaonekana amefanya nini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mpaka hapo tuweze kufikia mwisho katika kipindi hiki, na Bwana akatubariki hata wakati mwingine, kwa jina la Yesu, amen.
Amina.